Bana vipi, karibu sana kwenye recap. Kama kawaida ni mazungumzo yanayovutia yanayohusu baadhi ya story ambazo zinaendelea hapa nyumbani Tanzania, au sio? Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, kama kawaida niko na Chris Favors na Esco Donald. Bana nakuaje? Mmekuwa mkitaniana sana hapa vijana kabla hatujaanza. Ah bana ni wapinzani wa jadi kwenye soka. So Barcelona imepigwa na Valencia.
Yeah.
Kwa hiyo muda wote Esco anamtania Chris Favors hapa.
Na
Tatizo ni kwamba kijana ana kelele nyingi sana, unaona, alafu hivi anabishana na sisi ambao tunataka tumfundishe mpira. Hilo ndio tatizo lake kubwa na bado haelewi. Hilo tatizo.
mimi wala sikuwa na nia ya kumtania, lakini kabla ya mechi umeona masaa kama 4 imepita, ananisumbua, oh, subiria ikifika mida uje kushuhudia mabingwa akicheza. Sasa yeye ndio ameweka mazingira ya mimi kumtania, na mimi sikufanya makosa, nikamtania.
Okay. Kama ametaka mwenyewe.
Amekula viwili kwa sufuri sufuri.
Well, jambo unataka kulifahamu ni kwamba sitaacha kukukumbusha kwa sababu ni wajibu wangu kukukumbusha uje ujifunze mpira mzuri.
Alafu taarifa njema ni kwamba aliyemfunga yeye huyu Valencia kampiga nje ndani.
Sisi ni mabingwa, kuwa mabingwa haimaanisha tufungwe, au sio? Unaona sasa matatizo yake.
Mimi nimemfunga Valencia nje ndani.
Tatizo hili.
Yeye kapigwa na Valencia nje ndani. Lakini bingwa, yani huyu mbabe wake kwangu mimi ni mchumba tu.
Mchumba tu.
Mchumba tu.
Haya. Kwa hiyo wamekuwa kibishana, yani kama ungekuwepo ungecheka sana, lakini ndio hivyo siku zote wamekuwa hivyo. Haijaanza leo. Bana mko vizuri?
Tuko poa.
Yeah, tuko fresh, tuko safi kabisa.
Okay.
Yeah.
Poa.
Sawa sawa. Diamond Platnumz pamoja na mpenzi wake mama wa mwanae wanne Naseeb Junior, Tanasha Donna wako Zanzibar ambako wamekwenda kwenye vacation lakini pia kazi. Sababu ukipitia kwenye page ya Tanasha ukiangalia Insta stories unaona kwamba kurekodi kunaendelea kama kawaida. Mimi nijua ishamaliza, track list ishakamilika, studio album ama EP imekwisha kamilika, lakini naona bado anaendelea kuongeza.
Inaonekana bado ndio maana wanaenda kufanya uzinduzi mwezi wa pili nafikiri ni Januari 31, yes, Kenya.
No, January 31. Yeah.
Unajua unapokuwa na kazi ndani zikiwa zimekaa unaziangalia, kuna muda inakuja labda wazo la kuongeza kitu kwenye sehemu fulani ambapo pengine kumepungukiwa.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani ni katika kuboresha zaidi, au pia ni katika maandalizi ya kazi nyingine.
Also.
Unajua labda anachukua ile yale mazingira ya mchumba wake, mpenzi wake Mondi, ya kufanya kazi kwa bidii ya popote pale.
Yeah, popote pale. Maana yule jamaa popote kambi. Akisafiri anaenda na S2 Keys na producer wengine.
Yeah.
Mimi nafikiri kingine ambacho nakiona inawezekana zile surprise ambazo ulisema zipo kwenye EP.
Oh yeah.
Yawezekana usishangae tukamsikia mtu mkubwa kutoka WCB kwenye hiyo EP yake. Who knows? Unaona eh?
Mondi mwenyewe vipi?
Na unaweza ukashangaa, ndio hivyo ninachokimaanisha. Kwa sababu tushamsikia Mbosso na nini Diamond,
Tanasha Fish and Diamond Platnumz.
Yeah, nadhani hiyo inaweza ikafanyika.
unaona? Imagine siku ambapo, kwa sababu kwenye uzinduzi atakuwepo Diamond, atakuwepo siku ya uzinduzi.
Yeah.
Sasa siku ya uzinduzi wanazindua, alafu inakuwepo track ambayo wameshirikiana wote wawili.
Itakuwa amazing sana.
Itakuwa kubwa sana.
Kibiashara hiyo ni kitu kizuri. Naiona mbali.
Yeah. Bafu itakuwa bonge ya booster kwa bibie.
Yeah.
Tanasha, yes.
Au sio?
Yeah.
Yeah.
Yep. Lakini kikubwa kingine ambacho nimekiona, of course ameenda na mwanae kama kawaida. Lakini Irene Uwoya pia yupo Zanzibar, na mara nyingi sana nimeona Tanasha akimtag kwenye Insta story Irene Uwoya sio ni nini, vitu kama hivyo.
Yeah.
Na unajua kwamba historia iliyopo kati ya Diamond na Irene, wamewahi kuwa na wamewahi kudamshi pamoja, wamewahi kuwa na uhusiano, sio ex wake, unaona.
Ni ex wake yani. Yeah.
Kwa hiyo kwa kawaida kati ya wengi wa Diamond.
Miongoni kati ya wale.
So kwa kawaida mimi ninavyojua inahitaji mwanamke ambaye misminder sana, ambaye sio mtu wa kujali, kuweza kuongozana na ex wake, ex wa mpenzi wake, alafu kumtag nini kama mshikaji fulani.
Mpenzi wake.
Yani kama kuna vibe naliona kati yao, japo sijaona picha wakiwa pamoja, lakini amekuwa akimtag kwa maana kwamba Irene pia yupo Zanzibar.
Yeah.
Bahati mbaya ni kwamba Irene ana kama wiki mbili hajapost chochote Instagram, nadhani uko likizo kidogo. So hiyo tu inanifanya nianze kuwaza na kufikiria Tanasha ni mwanamke ambaye ana moyo wa aina yake, au nyinyi mnaonaje?
Well, nafikiri kwamba amekuwa ni mzungu kupitiliza kwa sababu kwa mwanamke wa Kiswahili Swahili Wale maex wa Diamond wote walikuwa maadui zake.
Yeah. Yes.
Tunafahamu hilo. Tushaona mifano mingi sana kwa mahusiano ya Diamond yaliyopita kwamba akija mwingine hawa ambao wamepita na kwa maadui zake na teams zinabishana na nini. Lakini Tanasha naona kabisa amejaribu kuyaepuka haya maswala. Na ndio maana umesema kwamba leo amekuwa akimtag sana Irene Uwoya. Nilikuwa napita nikakutana na video ambayo amempost Nasib Junior yule mtoto wake.
Yeah.
Alafu Nasib kavaa glass zile za jua, miwani ya jua ya Irene Uwoya.
Ah.
Unaona, yani amemvalisha ile miwani mikubwa ya Irene Uwoya.
Okay.
Akawa anamtania anasema, "Oh, sijui muangalie nini ameiba miwani ya Irene na nini," unaona?
Yeah.
Na hapo hapo kwenye vyumba ndani. So inaonekana kabisa yani wamefika stage mpaka like huko wanaishi kama mtu na mshikaji wake Irene na Tanasha, kwa sababu ukiona kale katoto kamelala kitandani na nini, inawezekana Irene alikuwa kwenye hicho
Yeah.
Labda amekabeba pia, unaona eh?
chumba. Amekabeba pia, umeona,
Yeah.
Yeah.
akaamua kuvalisha hata ile miwani na nini.
Yeah.
Kwa hivyo nadhani pengine ni maisha fulani ya uzungu ambayo yeye kama issue hizo hazichukulii serious sana. Naamini pengine ashapita amepita. Na nakumbuka kwenye moja interview alifanya Kenya kwa kipindi kile kwenye The Switch, kitu kama hicho.
Yeah.
Yes, akaulizwa kwamba unachukuliaje the way ambavyo maex wake na nini na wanavyozungumzwa mtandaoni. Akasema mimi nacheza pati yangu, waliopita wamepita, huu ni muda wangu na mimi sasa hivi. Kwa hivyo siwezi nikaanza kuogopa ama kuwahofia wengine kwa sababu niliopo kwenye kiti sasa hivi ni mimi. So inawezekana hiyo spirit ndio inamuongoza kuona kwamba hakuna issue kuwa na Irene Uwoya na maex wengine. Tulimuona vile vile Kigoma by the way, ambapo tulienda kwenye ile tour, I mean miaka 10 ya Diamond.
Yes.
Uwoya alikuwepo, unaona. Tanasha alikuwepo. Kwa hivyo ushikaji huu unaweza kusema umeanza kutengenezeka tangia kipindi hicho.
Labda ulianzia kule.
Yeah.
Nimependa hilo jibu kwamba yeye anacheza nafasi yake, waliopita wamepita. Ni kweli. Na Chris anasema hapa Tanasha na uzungu kupitiliza, lakini yule ni mzungu, yani katika damu yake kuna damu ya kizungu. Kwa hiyo kuwa mtu wa kutokujali, na hata hivyo pia sasa hivi ni muda mrefu sana hakuna mahusiano ambayo yapo kati ya wale watu wawili, japokuwa kwa mtu mwingine ni ngumu sana kuweza kukubali kuwa na mtu ambaye alikuwa na mtu wako kwenye mahusiano zamani.
Yeah.
Ni wachache ambao wanakuwa na mioyo ya kuweza kuvumilia hali kama hiyo, lakini amesema kwamba tulikuwa naye kwenye trend kwenda Kigoma, na tumeona ukiacha tu kwenda Kigoma, Uwoya amekuwa ni mtu ambaye anamsupport sana Chibu kwenye shughuli nyingi nyingi sana, amekuwa anakuja nini. Kwa hiyo ukiangalia nyuma ni mtu ambaye amekuwa karibu sana kwenye matukio mengi, anasupport vitu vingi sana. Kwa hiyo ni wazi ni mtu ambaye yupo karibu na familia ya Diamond. Ndio maana pia imekuwa rahisi kubond na Tanasha, na pengine kuna ushikaji upo.
Okay. So nachowaza tu ni kwamba Irene ameenda kwa ishu zake mwenyewe binafsi ama ni miongoni mwa miradi mingine ya Diamond mwenyewe au Tanasha mwenyewe, kwa sababu nimeona kuna baadhi ya vitu naona kabisa, kwanza kaenda na Kenny.
Yeah.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba safari hiyo ya Zanzibar sio tu kwenda kula bata, lakini pia ni bata na kazi, kazi na bata, si ndio?
Yeah.
So nadhani tutajua hapo baadaye kama Irene ni mtu ambaye ametumika katika hiyo miradi mipya ama hizo videos ambazo zinafanyika Zanzibar, lakini sio mara ya kwanza kwa Irene kuweza kushiriki katika kazi Diamond. Umesema vizuri kwamba amekuwa akimsupport mara nyingi sana. Unakumbuka kipindi kile ambapo walikuwa na ile
Jibebe challenge. Yeah.
akaweka ile video kwanza, alianza na picha kwa sababu ilikuwa bado Irene na Dogo Janja wako pamoja, japo kulikuwa kushaanza migogoro na tetesi kwamba ndoa yao ipo kwenye mawe.
Yeah. Yeah. Yeah, hapa na pale. Yeah.
Akawa ameweka ile picha, akaweka tu picha ya Irene Uwoya afu kuandika chochote. Then kesho yake tukaona ile teaser ambayo Irene kama queen fulani hivi kwa ajili ya kupromote hiyo Jibebe challenge. Kwa hiyo unaona kwamba Irene amekuwa yuko available mara nyingi sana kuweza kufanya kazi za Diamond.
Yeah.
Hata pia katika issue ya Uwoya, mwaka jana wakati anazindua ile kipindi chake, walikuja Babu Tale,
Kipindi chake cha TV. Yeah.
Yeah.
alikuja Kenny, alikuja Diamond, na walikuwa kipaumbele kumsupport. Kwa hiyo yeah, hivyo
Tunaona mpaka walipanda jukwaani sema mwanae nini anampenda
Yeah.
anatamani hivyo kwa hiyo
Diamond. Yeah.
Kitu ambacho mimi nakiona, unajua kibongobongo ni ngumu. Mimi binafsi ningevaa viatu vya Tanasha nijiweke kwenye nafasi yake, ni ngumu sana, kwa sababu mimi mwenyewe by the way nasemaga siku zote siwezi nikawa na mahusiano na bidada ambaye bado ana ushikaji na maex wake.
Yeah. Yeah, unaona kama ngumu kumeza. Yeah. Okay.
Kwangu mimi ni no, haiwezekani.
Yeah.
Kwa sababu la kwanza
kizungu tu.
Kupasha kiporo ni rahisi, yeah.
ni rahisi, huyu mtu anajua weakness zake, unaelewa? Diamond anajua weakness za Uwoya kwa sababu amesha kuwa naye, anajua vipi anapenda na vipi hapendi.
Yeah.
The same as Uwoya naye anamjua vizuri Diamond. So chance ndogo tu inaweza kukutanisha, who knows, Na natolea mfano ndo hicho ambacho nasema kwamba siwezi nikaruhusu mwanamke wangu awe na urafiki na ex wake. Unaona ni rahisi sana kwa sababu tayari washazoeana na wanajuana vizuri sana. So kizunguzungu ingekuwa ni tamaduni za wenzetu, it's not a big deal, watu wa mind hizo mambo. Unaona tu maisha yanaendelea. Kwa mfano kuna wale wameachana lakini unaona bado wanatembeleana, wanalea watoto na maisha yanaendelea.
Yeah.
Ila kibongo bongo sio jambo la kuchukulia poa kabisa.
Ndugu yangu anasema kwamba nafasi ndogo tu inaweza ikaleta shida, lakini nimpongeze Tanasha, ni mtu ambaye amekuwa analinda penzi lake wakiwa katika matukio, ampi nafasi.
Ulisema kwamba kule kwenye safari kwa bara.
Hatari, yani alikuwa kama kumbikumbi, yani hakumpa nafasi hata kidogo. Kwa hiyo katika hilo Tanasha yuko vizuri.
Au sio? Sasa lakini tu bado ile Tanasha kwamba anasema she minds her own business.
Yeah.
Na sasa hivi unavyoona ni kwamba priority kubwa zaidi ni vitu viwili. Of course Diamond will always be there, lakini mwanae Nasib pamoja na EP, kila anachokisema ni kuhusiana na EP yake pamoja na ngoma hii La V aliyoitoa.
Lavi.
Unaona, mwanzoni nilikuwa sio naona kama ni muziki kwake ni kama tu passion fulani ambayo ni kupoteza muda na nini, lakini kadri inavyoenda naona huyu bibie huyu muziki ni kitu ambacho kweli ameamua kuingia mzima mzima.
Yeah. Kaamua.
Yeah.
Na spidi yake ukiangalia, unajua kuna wasanii ambao wameanza game kitambo, lakini katika maandalizi ya kuandaa labda ngoma iwe ni album, sio kwa spidi ambayo Tanasha anayo.
Yeah. Yeah.
Ameanza muziki kwa muda mfupi sana, lakini spidi yake si ya kawaida. Yaani ameamua sasa kufanya muziki jumla jumla, wanasema ameingia jumla jumla, yani mazima.
Yeah. Mazima.
Unajua Tanasha before alikuwa mtangazaji, alikuwa anafanya kazi ya NRG na nini.
Yeah.
Baada ya kupata ujauzito pale kidogo akawa ame break na nini, ameacha kazi tuseme. Maana sasa hivi hayupo tena. Unaona kabisa. Kwa hivyo unaona hata yeye plani zake inawezekana ama focus yake kubwa ilikuwa kwenye muziki. Na before hata tujaanza kumjua kumsikia kwenye hizo nyimbo ambazo ameanza kufanya wakati tayari yupo kwenye mahusiano na Diamond.
Yeah.
Alishafanya wimbo na yule naye anaitwa Nviiri. Nviiri ama namtaga the storyteller, yule jamaa wa Kenya.
Storyteller.
Yeah.
Bonge moja ya ngoma. Na ukimsikiliza alichokifanya mle ndani utaelewa kwamba she got talent, yani ana kipaji, unaona.
Ngoma kali.
Yeah.
Ukisikia the way ambavyo ameenda mle na nini kabisa, mimi kwangu mimi ndo ngoma kali ya Tanasha tangia nimeanza kumjua ile.
Kali sana.
Kwangu mimi bado ni ngoma ambayo naikubali sana.
Yeah.
So unaweza kuelewa kwamba amekuwa ni mtu ambaye muziki umekuwa kwenye ndoto zake kwa muda mrefu sana. Amefika kwenye point ambayo tayari ana platform ya kupush muziki wake, kwa maana kwamba access ya kwenda kwenye media yote anayo, access ya kufanya promotion ya namna yoyote ile anayo, access ya kutengeneza, kurecord audio na video ipo.
Video
Ken yupo, wana studio zao pale, Liza, S2 Kids wako nao kila siku.
S2Ks.
Kwa nini asifanye kweli sasa hivi? Na ndio maana unaona kabisa hasira zake kubwa ameanza kuzionyesha sasa hivi baada ya kupata sasa hivi platform ya uhakika kwa yeye kuweza kupush muziki wake. Na hata ukipita social media unaweza kaelewa kwamba amekuwa familia yake ameweka nyuma kidogo, ameutanguliza mbele muziki wake.
Yeah.
Yaani speed ambayo anatumia kuposti, kuzungumza vitu social media ni kuhusiana na kazi zake. Na naona kabisa amepata ile spirit ya mpenzi wake Diamond, kwa sababu kwenye masuala ya kupromote unaona kabisa hata mpost nani ameimba wimbo wake, guys sijui
Ya hiyo sababu kubwa sana.
Yeah.
nitumie WhatsApp nini hivyo. Hayo maisha ameweza kuyaishi kabisa, yani amevaa zile nguo za kisanii, which ingekuwa ni kwa mwanamke mwingine ange relax, yuko na Diamond na maarufu na nini, najua nitapata endorsement za hapa na pale, maisha yatasonga. Lakini unaona kabisa ana njaa, haridhiki na anataka kuwa pengine independent.
Yeah, well.
Ndio kitu ambacho nakiona.
Yeah.
Yeah. So tarehe 31 Januari anazindua EP yake Nairobi. Alisema atazindua nchi mbili kwamba Kenya pamoja na Tanzania. Obvious lazima pia afanye uzinduzi huu. Hajatoa tarehe rasmi ya uzinduzi wa EP yake kwa hapa Dar es Salaam, lakini bila shaka lazima atafanya hivyo na lazima tuibuke pale.
Yeah, kabisa.
Muhimu.
Au vipi?
Yeah.
Yes, sijui watatuambia code gani, maana wale jamaa bwana lazima watakwambia dress code black to white to sijui nini.
Yeah.
Yeah.
Mikwara fulani.
Theme fulani hivi lazima ziwepo, lakini lazima tuwepo bwana, au sio? So una mtazamo gani kuhusiana na maisha ya Tanasha, hiyo trip ya Zanzibar umemfuatilia, umeona jinsi ambavyo hajali Diamond kuwa close na ex wake, sasa Irene Uwoya ambaye yupo naye Zanzibar, au sio?
Yep.
Yeah.
Tupia comment yako. We'll be back kwa session nyingine tena. Frederick Bundala, Skywalker, Chris Favors pamoja na Esco Donald.